Wewe unafanya gospel?
Hai.
Hiyo kutingiza ni gospel.
Eh.
Mnasemanga madharau, mnakosea. Sasa jana kulikuwa na function ingine hapo ya Nyota Fund program hapo Machakos County, na President Kindiki au watu wakubwa wakubwa walikuwa wamealikwa. Na let me tell you something, Maina, ile madharau ilikuwa hapo sijawahi ona hivyo. My friend, sijui ni huyu DJ, okay. Kulikuwa bado kumeitwa Kamba Gospel Artist, lakini wakina Benga hawakuwa wameitwa kama Mashimo au wanaimbanga hizo nyimbo mnazijua, so hawakuwa wameitwa. So ni akina Ndeke, akina Kasolo, akina Maseketai ndio walikuwa wameitwa na MC. We Wakamba, najua mtanileta juu juu hizi video kama hizi tunafanyanga kwa Shikenya TV, lakini nikazileta huku. Nimezileta huku juu ni president alikuwa huko na hiyo video ingefaa ikuwe ya Kiswahili. So I'm doing it with Swahili ndio kila mtu aelewe what really happened. We najua mtanitusi. But guys, what I saw there, mimi hata kama mnasemanga aje, I'm done. Imagine guys, it was like this. Kila mtu alikuwa na perform. Sasa Ndeke Chipukizi ndio alikuwa MC, master of ceremony. So Chipukizi anaita Ndeke, anaambia mheshimiwa, "Mheshimiwa, this is our international gospel artist anaendanga mpaka nje ya Kenya. Hey."
No artist ambayo sisi kama Wakamba we want to showcase our talents. DJ, uko na hiyo kitu DJ? Ipigie hapa mdosi. DJ nipe, DJ nipe DJ. Your Excellency, huyu ameenda hadi nchi za nje, Your Excellency, kufanya hii kitu anakufanyia hapa sasa. DJ kana hawana usile chake ndo tu. Leta DJ. Leta DJ tafadhali. Alamana satia. Twende. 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 DJ amekosa ngoma yake. Alamana satia mosumbende oka.
Mheshimiwa Ndeke akaekewa wimbo. Ndeke si amechukua sasa mic ndio aimbe wimbo yake akizungusha kichwa, akizungusha huku nyuma vile huwa anazungusha. We
Wewe unafanya gospel?
Hai.
Hiyo kutingiza ni gospel?
Eh.
Ai we wacha bwana.
Kwani ni vibaya?
Na ai.
Haifai.
Wewe wenye unatingiza kwanza watu wanasema wewe ni gay.
Hakuna shida. Hata huku sikia nikiambiwa nilienda mpaka nilipelekwa Dubai.
Eh, ukaenda kalimwa huko.
My friend, ile kitu Ndeke anagoja wimbo yake, ashaanza kutingisha nini juu ni beats zimeanza, ajui kama wimbo sio yake. Anasikia ando ainge tumete mbali moto na ndwailwe nikuya, tumete mbali moto na ndwailwe nikuya. Ndeke anashindwa, ai, hizi ni mawhat? Ni nini inaendelea? Like what is happening? Ndeke anaanza kubweka, anaanza kubweka guy. Imagine nyimbo za Ndeke nyimbo za Ndeke zinakosa, lakini nyimbo za Kasolo ndio zinaonekana. DJ anauliza anasema ati nyimbo za Ndeke zime Walai mimi haki nililia. Imagine I felt it. I felt like it was me. How comes? Munajua tu vizuri sana like huyo DJ anafaa kuwa arrested. And again please kindly next time mkichukua DJ tafadhali chukueni DJ Mukamba, ama kama mnaenda Machakos mnachukua DJ wa huko Machakos. Manze. Hiyo kitu hakuna kitu imenikosesha amani kama hiyo. Mnajua tu vizuri sana Ndeke asikizanangi na Kasolo. Alafu DJ anasema weka hiyo wimbo ya Ndeke, weka wimbo ya Ndeke. Si hata mungemuimbia tu na mdomo kama nyimbo yake zilipotea.
Yaani nakwambia vile sasa hiyo event iliisha hivi. Ndeke alichukua gari yake karibu akanyange watu. Alisikia uchungu akaenda. In fact, alienda hata before president aende. Yaani Ndeke alikasirika. We aki mimi nilisema sitakosa kuongelelea hiyo. Hiyo na nikasema nitaiongelelea na Kiswahili, either munitusi ama munifanye nini. What you did to Ndeke ya Muthanga was very wrong. Mnamwekea aje nyimbo ya adui yake? Na yeye ni kwani nyimbo zake hazifai kusikika hapo? Kwani is he not worthy a dance nyimbo zake na ako nazo? Na DJ kwani we ni mtu bland fucking sana. In fact hata huyu DJ he must be arrested. What did he do? Lakini we Ndeke alikasirika. Na ndio hey, alafu anakuja lakini Kasolo. Kumbe Kasolo hajakosana na masekretari, wanafanya kujifanya. Walikuwa wanafanya kujifanya juu walikuwa wanacheka huko vile Kasolo, vile Ndeke amewekewa hizo nyimbo za Kasolo alafu ana dance. Alafu kwa social media kila mahali nimeona wakisema, kila mtu anasema ati Ndeke ni kangai, ati sasa sorry, Kasolo mani ni kangai, ati sasa wanasema Kasolo ni wa Mungu, hata adui wake wana dance nyimbo zake na ni wao waliweka hizo nyimbo zake. Lakini hiyo ni kubeba mtu vibaya. Wacheni kila mtu atambulike, sauti ya mtu isikike. Kama ni kuimbia president, si kila mtu anasimama hapo stage na wimbo yake. Hai. Mimi niliona hapo walikosea na wakafanya madharau. Sasa sijui makosa ilikuwa ya DJ ama makosa ni ya MC, Master of Ceremony. Ai, ama it was a plan wafanyie Ndeke hivyo wamwaibishe kabisa. Eh? Haki ya Mungu na we, na vile Ndeke alikuwa serious. My friend, nakwambia Ndeke alienda akachukua hiyo mic. Sasa anaenda ku represent, kudanzia Mr. President. At least aone kama Prezo atakuja kwa kufungua mansion yake, kwa housewarming yake. We, my friend, Ndeke ya Muthanga alipata vitu vichenjanga. Vitu vichenjanga kwa ground manze, walimuaibisha. Like mimi hata siwezi taka tena Ndeke aende mahali kuna hao watu. Lakini mbona kila saa mnasumbuanga Ndeke ya Muthanga? By the way, kila saa alafu mnasema Ndeke ya Muthanga ndio anakuanga na kiburi. Kila saa mnamwai. Nakumbuka vile tulikuanga kwa Meshack Mwengei Foundation pia mlimfanyianga hivyo. Na ni Kasolo tu. Na ni Kasolo tu. Hai, huyo yani hiyo ni mbaya. By the way, mimi niliona ni mbaya na nikasema lazima nitaiongelelea. Nilisema lazima nitaiongelelea. Juu kila mtu angefaa asikike nyimbo zake na dancing style zake. Sasa unaniekea wimbo ya mtu mwingine nitadance aje? Yeye Kasolo ana dancingi tu pole pole. Alafu Ndeke amezoea kuzungusha kiuno na kichwa. Na mnamwekea nyimbo za Kasolo aje sasa? Does it make sense to you? Like for me, mimi sikupenda. Anyway, mimi kama nimekosea naomba mnisamehe, but kila mtu, everyone in this planet Earth, he or she has the right to talk. Freedom of speech is allowed. So, enda msome Article 37 according to the Constitution of Kenya. So mi nimetoa maoni yangu, Chipukizi na huyo DJ mulaaniwe. Po!